Ulianza mission zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na wengi wakati huo akiwemo pamoja na Msigwa. Huwa kuna jambo watu wanasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kunaga ushahidi kama wa daftari hivi.
Wanadamu hufuatilia mambo ya watu, hata kama hujawaambia watajua kabisa huyu anafanya shughuli fulani. Na kama shughuli zako ni shughuli ambazo kisheria zinavunja, watakuwa na taarifa zako, na taarifa zako wakiwa nazo utashangaa hata kwenye mamlaka za dola zimeshafika. Na kuna wakati mwingine unashangaa mtu anakamatwa, anajiuliza wamejuaje juaje. Sikiliza, watu hutafuta kujua wewe ni nani. Ulimwengu usioonekana hutafuta kujua wewe ni nani, na wakishajua, haleluya, wanaangalia ni tishio katika ulimwengu wao ama si tishio. Kesho yako utakuwa nani, na kama utakuwa nani, watakuwa na madhara kwenye ufalme wao. Miungu ya kweli inatafuta kujua, inajua kabisa huyu ni nani. Aha, na sisi kwenye miungu yetu alitakiwa awe nani? Akienda tukimwacha aende, je, tutakuwa na manufaa? Kuna watu wanapitia vita kwa sababu imeshatambulika ni watu fulani wakombozi, ila miungu inagoma. Ndio maana unaweza kuomba mtu anasema kabisa hapana, huyu ni mtu wetu, hatuwezi kutoka, tumeingia tangu utoto. Kwa nini? Wanazuia lile lililowekwa na Mungu, wanataka wapande kile ambacho wao wanataka. Manake kama ni kazi, kama ni ukombozi, ukafanye kazi kwa upande wao, usifanye upande ambao Mungu alikusudia wewe uwe nani. Sasa vita nyingi ambazo watu wanazo ni vita ya kile alichokibeba kama mkombozi.
Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft. Wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utuhakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za urais? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamuita mwenyekiti nje, nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge.